Sepetu. Miss Tanzania 2006 aliwahi kutikisa, amewahi kutikisa vichwa vya habari vya magazeti, amewahi kutikisa kipindi mitandao ya kijamii, sio kitu chochote, na mpaka kipindi hichi cha mitandao ya kijamii bado anaitikisa. Jamani, mastaa wengi tunawajua wanakuja baada ya miaka fulani, unashangaa anapotea anapotea sikiki, lakini udada bado anashika vichwa vya habari vya kwenye magazeti na mitandao mbalimbali ya kijamii. Madam Wema Sepetu jana amefanya private, yani unajua private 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 baby shower. Yani jana ilikuwa wamevaa white. Kwanza kavaa kaushi ya chibaba, kavaa kaushi yake moja ya chibaba, tumbo hili linaonekana. Nakwambia wale madoni wote madada ambao wana biashara zao mjini hawajaalikwa pale, visokorokinyo vinakari mastori, sijui Juma Lokole chafu taka taka tupa kule. Hey, wamealikwa watu na akili zao timamu, kina Aunty Ezekiel walikuwepo, wale sijui kina director Joan, wale matajiri matajiri ambao wanamiliki mabiashara mjini jana walikuwa. Ananunuliwa mmoja zawadi. Rilaisha amenunulia mmoja, alichagua mmoja. Sitajiri kachagua hivyo Rilaisha jamani. Tajiri ndo kachagua hivyo. Msimnyime chaga gari, bahati yake leo kaipata. Nimekwambiaje Zuju taka taka kina Kari Mastori sijui Lokole sijui Maimata sijui nani Sokorokunyo wa Instagram wote wamepigwa chini, wameitwa madoni matajiri, lakini pale kuna kamtu kamoja tu kalikuwa kanaigiza maisha ndo kameweza kurekodi video na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii kutumia kwenye watu wa umbea. Mimi alinipigia simu kwanza, ngoja nimwanike tu kwanza, alinikwaza, alinipigia mpaka simu, Kari na video ni sijui nataka nikupe, unanipa shingapi? Nikamwambia wewe, mimi sinunui umbea, mbona hii video nitaiona tu huko. Ngoja nimtazame hapa hivi tu leo hii hapa Kisokorokunya na anaonekana hapa, ngoja ni mstiri tu kwa kumficha jina, niwaonyeshe huyu hapa, huyu hapa amesema nina video ya Wema, amesema nina video ya Wema kaonyesha tumbo lake jamani. Akaniambia nikawa sijajibu, akanipigia simu, unanipa shilingi ngapi bila hela ya soda store? Nikamwambia we, mimi sinunui. Protocol yangu ya kwanza sinunui umbea jamani. Mimi sio tajiri, sio Mange Kimambi niseme naweza nikalipa watu wote wa umbea wanaoniletea umbea, tunapeana bure. Tumia sijui 10,000 20,000 uende, lakini protocol yangu namba moja, sinunui umbea. Umbea mimi napewa na watesi wangu bure bure kabisa. Ampigie tu ampe maelekezo, afu ameomba na mzigo mwingine atakuambia umuunganishie, then utampa bajeti yake. Unaficha jina tulishaliona. Nimeficha jina, nimemstiri tu kumfichia jina, lakini aliniuzi. Sasa wewe unanitafuta kwa mbwembwe, nina video ya Wema Sepetu. Alafu tena
Mzigo kutokea chip.
aibu naona mie. Nikaamua tu kumpotezea. Nikaona hana maana, huyu sio mbea. Umbea tunapeana bure tu. Aliyekuwa ananunua umbea ni Mange Kimambi peke yake. Sasa hivi labda tuseme na Maimartha kidogo. Kilemba meyo. Kwa hiyo sasa Wema amejitahidi kufanya private nani baby shower. Hiyo baby shower imealikwa matajiri tu, wameenda watu wanaojielewa, hawajashoot video, wengine wamejisnap lakini hawajathubutu hata kushare Snapchat, kina Aunty Ezekiel, kina Director John, kina nani, hawajathubutu hata kushow video. Haya, wale ambao mlikuwa mnajifanya oh, Wema ana mimba, Wema ana ni haya, ile ni AI. Ile ni AI, maana hapa walikuwa washakuja kutuchamba. Kari umesema Wema ana mimba kumbe hana. Tumemuona video kaona ya zamani anakuja kunichamba mimi. Oh, tumeiona jamani, Wema anajitarajia kupokea baby boy wake. Sasa tena sasa hivi tuseme hata mwezi wa nane, mwezi wa nane mbali. Mtu akishafanya baby shower amalizi mwezi. Mwezi haumalizi, anajifungua. Alafu mnakumbuka watesi, niliwaambia Wema akutakiwa kufanya baby shower. Ndio maana unaona amejitahidi kufanya private, alikuwa anataka mambo yaishe yasionekane, lakini watu wake wa karibu wamemwambia hapana bwana, ili jambo la neema, sisi ndugu zako tunajua kwamba wewe ni mjamzito, tufanye sisi kwa udogo tu, tusifanye kwa ukubwa, kwa sababu alikuwa anataka afanye ya kusimamisha. Ulishaiona baby shower siku tatu? Ulishawahi kuona baby shower siku tatu? Kwanza baby shower ilikuwa isifanyike tu kawaida, maana alikuwa anataka kufanya kwenye ndege, yani alikuwa anataka tufanye tu shengeshe, ni mradi mjue kwamba kweli Tanzanian sweetheart ni mjamzito, kweli amepata mtoto. Ba, Mungu amsaidie. Jamani, nimeona kina Maimartha wameposti. Nikasema ngoja tu tusiposti, sio tukamkwaza Madam Wema kwenye Instagram yetu. Tumeona mastaa wengi wana comment kwa Maimartha wanasema Mai, kwa nini unasambaza hizi taarifa? Jamani, iwe hivi, kama Mwenyezi Mungu kampa, kampa tu. Uwe una jicho la husda, uwe una jicho baya, hilo litadunda, kwa sababu Mungu amempa kwa wakati ambao yeye ameamua mwenyewe. Sio yeye. Wema alikuwa anataka mtoto toka akiwa na miaka 26, 27, lakini Mungu ameamua yeye apate mtoto akiwa na miaka 30 na hivyo ndo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka. Kwa hiyo uje na jicho lako, Mungu atamsaidia yule dada atajifungua salama. Mkumbuke alivyotukanwa jamani, baada ya ule uchaguzi. Mkitaka, unakumbuka watu walikuwa wanasema mkitaka yaishe tumalizane, basi Madam Wema Sepetu apate ujauzito. Haya, kapata. Jinsi Mungu amtupe uja wake, kapata baby boy. Jamani, wale ambao hamjui jinsia, baby boy, baby boy kama nani wa shuu saluni, baby boy tuambieje jamani? Usiniulize baby boy mimi nimejuaje, hayo yatakuwa hayakuhusu, ila mimi kabisa nimeshapewa faili, nimeambiwa Kari Wema Sepetu anajitahidi atajifungua mtoto wa kiume. Kumbe zile video ni za kweli. Dai, sasa mimi nifanyeje? Baada ya watesi wanakuja kuniambia nitamaliza hapa, mtu atakuja niambia Kerry, hey, jana Wema alifanya baby show. Jasmine Mpakara, mimi jamani nimefurahi. Tanzania imefurahi, dunia imefurahi. Hey! Watu wote wamefurahi kwa ajili ya Wema Sepetu. Na Mwenyezi Mungu amsaidie jamani, tumuombee aweze kujifungua salama, aweze kushika mtoto wake. Jamani, hamna watu walikuwa wanasubiri, wanatamani kuona kama Wema Sepetu ataweza kumbeba mtoto wake hivi. Yani hakuna kitu ambacho watu walikuwa wanamuombea wanasubiri. Mnakumbuka kipindi kile ana frustration ya kiposti tu, watu wanamwambia mgumba wewe. Leo hii mgumba kazaa. Jamani, msimkatie mtu tamaa. Doto Magari anasema usinene ukamaliza. Jamani, kuna maajabu saba ya Mwenyezi Mungu yako nyuma yanamfuata. Kwa hiyo tusimshanga jamani. Sasa hivi Whozu ndo kidume wa taifa. Wamepita wakina Diamond wameshindwa, wamepita sijui wakina nani wameshindwa, wamepita watu wote, lakini Whozu kasema hapana, wewe ndo Mungu amenipangia na mimi nitazaa na wewe. Jamani, sasa hivi Whozu afanyiwe kipaimara upya. Whozu afanyie sherehe jamani, wa baba mko wapi? Mfanye sherehe kwenye kikao. Whozu ndo tunamchagua we kaka mkuu. Tulishamwambia Wema jamani. Watu wengi walikuwa wanasema, lakini watu wake wa karibu wanasema Wema kwa nini ana haraka? Huwezi ukapata mimba bado hata hujapata mtu wa kustick naye wa kuishi naye. Angalia kaishi na Whozu na huyu kapata mtoto. Wema unajijuaje? Mimi nilikuwa ameshajikatia tamaa anajihisi kwamba yeye ni mgumba. Lakini hapana. Mwenyezi Mungu kamjibu kwa wakati.